Mambo vipi watazamaji wa STL Media Tanzania, na leo katika kipindi cha Tuongee niko na msanii wa Bongo Flava anaitwa Tunraider. Tunraider, karibu sana STL Media Tanzania.
Asante sana.
Umejisikiaje kufika hapa?
Najisikia furaha sana, ndo mara yangu ya kwanza kufika Arusha.
Karibu sana.
Asante sana.
Na leo utakuwa na mimi kama kawaida Winifrida Mchome kutoka hapa STL Media Tanzania. Endelea kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Wewe ni msanii wa Bongo Flava, si ndio?
Ndiyo, mimi ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia nafanya R&B, nafanya singeli, yeah, ndiyo.
Acha basi. Na mziki umeanza mwaka gani?
Mziki nimeanza 2019, ndo nimeanza safari yangu rasmi ya mziki.
Oh, mbali.
Yeah.
Na ni nyimbo gani mpaka sasa ambazo umeweza kuzitoa?
Kwa sasa hivi na nyimbo takribani 7, lakini video ziko 3, na audio ziko 4. Lakini nyimbo nyingi sana nazo ila bado ziko studio, bado sijazifanyia mpango wa kurelease.
Wow. Na nyimbo yako ya kwanza ni nyimbo gani?
Yeah. Nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Malava, ambayo ndo tayari na video tayari.
Okay.
Yeah.
Na kati ya hizo nyimbo zako, ni nyimbo gani hasa ambayo ilikupa mafanikio makubwa?
Mimi nachoweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila nyimbo ninayotoa inakuwa na matokeo. Kwa mfano Malava imeweza kunigia collab na msanii wa Uganda ambaye anaitwa Hanson Baliruno, aliweza kunicheck Insta, nilivyoposti tu ile teaser ya nyimbo yangu ya Malava, alipendezwa na video, location nini, kwa hiyo akanicheck. Kwanza mimi naona kama masiala. He? Nikaona message kwamba nimependa sana nyimbo yako na nini, kwa sababu yeye Hanson anaongea Kiuganda, Kiingereza. Kwa hiyo niliweza kuona nikaona kuna blue tick pale. Kumbe huyu ni star kabisa. Kwa hiyo tukaweza kubadilishana mawasiliano na nini hivyo, na project naye na very soon tutafanya ngoma ya.
Wow, ni msanii wa Uganda.
Ni msanii wa Uganda, lakini mimi ni mtu wa Mbeya.
Na wewe ni mtu wa wapi? Mbeya.
Yeah.
Kabila gani?
Mimi Mnyakyusa.
Mnyakyusa.
Yeah.
E bwana, Wanyakyusa, kuna msanii wenu hapa anahitaji sapoti, lakini pia sio kwa Wanyakyusa tu, Tanzania kwa ujumla, msanii wetu huyu anahitaji sapoti kubwa, na pia mafanikio yake kama mnavyomsikiliza ni makubwa makubwa mno. Karibu sana Tunraider.
Ndio. Asante sana. Kwa hiyo nyimbo yangu ya pili Konyeza imeweza kunigia collab, ambayo hiyo collab tayari nishaifanya na msanii kutoka Malawi ambaye anaitwa Blins Mimo. Nyimbo tushaifanya tayari ila bado tu kuiachia.
Okay.
Yeah, na nyimbo yangu ya mwisho ambayo ndo sasa hivi tuseme ndo is like my new joint inaitwa Pesa Fimbo,
Kama pesa ndo fimbo, nimechoshwa na skendo, pole pole ndo mwendo. Oh, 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 oh.
ambao ndani nimeweza kumshirikisha Video King ambaye ni Tini White, alihusika kwenye kipande cha comedy. Yeye ndo alikuwa ananishika mkono design kama naenda kufumania, maana ni nyimbo ya mapenzi. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndo nyimbo yangu ambayo sasa naweza nikasema inafanya vizuri.
Na ilikuwa kuwaje mpaka ukakutana na Tin White?
Kwanza Pesa Fimbo imekuwa produced na producer Dupa, ambaye Dupa ni kama brother yangu, aliweza kunifanyia connection ya kuweza kukutana na Tini White. Yeah, kwa hiyo tulivyorekodi ngoma akasema mdogo wangu inabidi Tini White akae, na video ndio yeye mwenyewe aliweza kuorganize. Video nimefanya na director Kirubi kutoka Watu Forex. Kama unavyojua kwamba Watu Forex ni watu ambao wako serious sana kwenye kazi zao na wameweza kuachia hit videos kali kama Komasava ya Diamond na Jason Derulo. Kuna video hii ya Mbosso Kunguru, lakini pia ya Over. Zote hizo amefanya Forex na ni director Kirubi ndo amehusika.
Sasa turudi hapo kwa Tin White.
Ndio.
Wewe kwa mara ya kwanza umekutana na Tin White kwa sababu ya kazi au mlikuwa mshakutana kabla?
Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa, na hata shot zenyewe tulishuti nyumbani kwake Tini White, ilikuwa ni shot za usiku. Kwa hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kuonana na Tini White.
Kwako ulijisikiaje? Kwa sababu kama tunavyojua Tin White ni msanii mkubwa sana. Wewe kwako ulilipokeaje?
Of course Tini White ni mwigizaji mkubwa sana kwenye tasnia ya sanaa. Mimi niliona kwamba ile ni step pia mojawapo katika mziki wangu, kwa sababu sina video yoyote ambayo nimeweza kumshirikisha msanii wa sanaa mwenye jina kama lake. Kwa hiyo kwangu mimi ile ilikuwa ni bonge moja la fursa.
Na kusema kweli nilijihisi kwamba mimi mwenyewe pia ni msanii mkubwa, maana ukishaanza kuonana na wasanii wakubwa kama hao, of course ni kama CV fulani hivi katika mziki wangu.
Safi.
Yeah.
Na wewe mpaka umeanza mziki mpaka sasa hivi au hata kabla hujaanza, ni msanii gani ambaye alikuinspire mpaka ukaingia kwenye Bongo Flava?
Mi wasanii wote wa Tanzania na nje ya Tanzania wameniinspire, lakini kwa kwetu hapa sana sana aliniinspire naweza nikasema Alikiba. Yeah, Alikiba ameniinspire sana katika mziki wangu. Maana style yake ya maisha na yangu inafanana. Unajua Alikiba alikuwa akiimba lakini pia alikuwa anacheza sana mpira. Kwa hiyo na mimi ni kama the same. Mimi mwenyewe pia nilikuwa mchezaji. Nishacheza mpira na Beno Kakolanya. Ya huyu mchezaji wa Simba, alikuwa mchezaji wa Simba, golikipa huyu.
Kwa hiyo na mchezaji mpira.
Mimi pia ni mchezaji mpira ya.
Namba ngapi?
Mimi namba 7, namba 11 fresh.
Na kuna nyimbo ambayo nimeiona umefanya na D.VOICE. Ilikuwaje mpaka mkakutana? Ilikuwa kabla hajaingia Wasafi au ilikuwa tayari kashaingia?
Kwanza kabisa hiyo nyimbo nilifanya na D.VOICE kipindi nimesajiliwa za Empire Record Label, ambayo bosi ni bosi wangu anaitwa Bosi Maxi, ndo aliweza kufanikisha hilo jambo likafanyika. Ilikuwa nimemshirikisha D.VOICE pamoja na Easyman. Ni aina ya singeli lakini kama singeli ladha. Yeah, kwa hiyo Blaza Maxi, kwanza shukrani sana kwake, ni blaza ambaye ana mchango mkubwa sana katika mziki wangu, ndiye aliyesababisha kwamba hiyo collab iweze kufanyika. Ila kwa bahati mbaya video hatujafanya, lakini audio tushafanya, na naweza nikasema katika nyimbo zangu kibongo bongo yani hiyo singeli ndio imefanya vizuri sana kuliko nyimbo zangu zote. Yeah, singeli hiyo ilitisha sana. Mtaani ilisambaa sana kwa sababu nilifanya kazi na wasanii wakubwa wa singeli. D.VOICE ni msanii mkubwa sana na Izemani pia ni msanii mkubwa sana.
Kwa hiyo sasa kupitia hiyo nyimbo ambayo umeifanya na D.VOICE, tutegemee video kwa sababu ni nyimbo ambayo imefanya mafanikio makubwa sana na nyimbo ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo tutegemee nini?
Kwa video kwa sasa hivi itakuwa uongo. Sijajua itakaje, lakini maana ujue tulifanya ile kazi kipindi bado hajaingia WCB Wasafi. Kwa sasa hizi D.VOICE yuko katika mikataba mizito na Wasafi. Sio kwamba haiwezekani, inawezekana ikafanyika, ila sijajua management yake kama wanaweza wakamruhusu tuweze tukafanya video, kwa sababu saizi au sio kama yeye D.VOICE tena kuamua, ni management yake na manager wake. Kwa hiyo sasa kama nikiongea naye bwana D.VOICE, kwa sababu ni mshikaji wangu sana na mpaka sasa hivi japokuwa kaingia Wasafi, lakini bado naongea naye sana na tunashauriana vitu vingi. Kwa hiyo naweza nikamgusia pia tukafanya video, itakaa unyama pia.
Kwa mfano ikatokea sasa kwenye management yake ikawa haiwezekani, una mpango gani na hiyo nyimbo sasa?
Ikishindikana basi tutaiacha tu. Maana nyimbo ya tutaiacha tu, itakuwa kama audio basi.
Utaiacha iwe kama audio.
Maana management wakikataa, sidhani kama kutakuwa na kitu kingine cha kumshawishi D.VOICE, maana sasa hivi sio D.VOICE. D.VOICE yeye kama yeye ana maamuzi yake. Maamuzi anayo management na sasa yuko label, kwa hiyo sidhani kama itakuwa na urahisi kama vile mwanzo tulivyofanya.
Hello mtazamaji wa STL Media Tanzania, kama uko live bado tunaendelea na msanii wetu wa Bongo Flava ambaye anaitwa Twin Rider. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia kuachia komenti yako katika chaneli yetu ya STL Media Tanzania. Kwako Twin Rider.
Ndiyo.
Tutegemee nini au tutarajie nini katika project yako mpya?
Tegemeeni tu ngoma kali, video kali, tegemeeni mambo mazuri kutoka kwa Twin Rider. Na ningependa sana Watanzania wazidi kunigia support kwa ngoma yangu mpya hii ya Pesa Fimbo, lakini pia nina bonus track ambayo inaitwa Ndoa. Ni nyimbo ya wapendanao, nyimbo kali, nyimbo nzuri. Producer alihusika kwenye ngoma anaitwa Producer Dupa, Dupa Touches. Kwa hiyo naomba sana support wa Tanzania na watu wote wanaopenda burudani, wapenda mziki mzuri. Yeah.
Na kwako wewe katika soko la Bongo Flava, wewe unalichukuliaje?
Of course soko la Bongo Flava liko hot sana. Na mimi nadhani kujipanga tu, kila mtu anakuwa na mbinu zake za kivita.
Kwenye mziki na kwenye kila kitu naweza nikasema actually. So kwenye mziki saizi mziki umekuwa naweza nikasema mgumu au umechangamka. Lakini kwangu mimi nauona mziki uko fresh tu, rahisi tu. Yeah, kwa sababu najua mwenyewe nilivyojipanga na kwamba itakuwaje. Of course naelewa maana miaka 2019 mpaka leo sio miaka midogo. Kwa hiyo nishaelewa game la mziki linataka nini. Nishatengeneza fan base yangu, so naelewa mziki unahitaji kitu gani.
Na wewe ni jambo gani ambalo unaweza kumwambia msanii ambaye ndo kwanza anaanza lakini ni kama kwake linakuwa ni swala gumu? Kitu gani ambacho unaweza kumtia moyo au kumwambia ambacho kitamfanya yeye ainuke?
Cha kuwashauri wasanii ambao wanaanza kabisa mziki, hawajawahi kwenda studio, hawajawahi kurekodi, hawajawahi kushoot video. Cha kwanza lazima ujikubali wewe kama wewe, au sio? Unajua mziki sasa umebadilika sana, sio kama zamani ilikuwa yani unaimba tu anatokea mtu anakushika mkono, anakupeleka studio, anakusaidia na nini. Sasa hizi imekuwa mpaka uhiti kwanza nyimbo moja mbili nini ndio uweze kushika mkono kufika mahali. Kwa hiyo wewe kama msanii unajijua una kipaji, cha kukushauri ni kwamba wewe zidi kufanya unachokiamini. Yaani wewe zidi, kama unaandika wewe andika sana, lakini pia kuja na style yako mwenyewe ndio watu watakupokea jinsi ambavyo wewe ulivyo. Yeah.
Okay, ni jambo gani ambalo unaweza kuambia washabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi?
E bwana, mi nawapenda sana na nashukuru kwa kuzidi kunisapoti mziki wangu, Tuni Rider, mtoto wa Mama K, mtoto wa Mama Kihangaiko. Nawaahidi kwamba sitowaangusha, na collab nyingi zinakuja, na collab pia na msanii anaitwa OP Boy ambaye nitairelease soon. So naomba pia mzidi kunisapoti kwenye mitandao ya kijamii. Natumia YouTube, natumia Tuni Rider, TikTok natumia Tuni Rider 1, Facebook natumia Tuni Rider, Insta pia natumia Tuni Rider.
E bwana mtazamaji wa SL Media Tanzania, kama alivyokwisha kuongea kwamba anapatikana katika mitandao yake ya kijamii kama Tuni Rider, tuendelee kumsapoti. Lakini pia kama unahitaji kolabo naye, show yuko vizuri. Karibu sana. Na Tuni Rider, watazamaji wanatamani kukuona pia.
Asante sana.
Show si unapiga kabisa?
Show mi nafanya sana lakini mikoani mikoani, kwa Songea, ya Songea, Morogoro, tunafanya sana show huko.
Mikoani mikoani. Okay.
Yeah.
Unaweza kuvua kofia tukakuona?
Yeah, hamna shida.
Oya. Alafu ni kama unafanana msanii fulani hivi.
Msanii gani?
Otile Brown wa Kenya.
Yeah, wewe sio mtu wa kwanza kusema hivyo. Watu wengi walikuwa wananifananisha. Na sasa nikasema labda design labda ya kuvaa. Yeah, wengi sana wanasema kama Otile Brown au Alikiba. Unajua kila shabiki anakuwa na maono yake kwa msanii. Yeah.
Na wewe pia huwa unamfuatilia?
Mi yote na wasanii wa Kenya karibu wote nawafuatilia.
Naamini umekwisha kumuona Tuni Rider wetu. Jamani, tuendeleeni kumsupport katika mitandao yake ya kijamii. Tuni Rider, watazamaji wetu wanatamani kukusikia uonyeshe mahashtag yako, wakusikie namna ambavyo unapiga kazi. Unaweza kuachia hapo kingoma kidogo?
Okay, yeah. So mi nitawaimbia singeli leo maana Bongo Flava nimeimba sana. Maana mi msanii kama nilivyosema mwanzo nabadilika badilika. Kwa hiyo nitapiga singeli hapa au sio? We kwanza nani amekuleta duniani? Una misifa umeumbwa na nani? Si wa kupika pakua unawataka, wanakuita pididi wa Tabata.
We.
Unajifanya tumbili kumbe paka, na ndo maana kaka pia alikuacha. Oh, shida we shida, unazizidisha. Umetoka wapi dunia tushakuchoka. Barida barida we, jifanye ndondocha.
Watazamaji wa SL Media Tanzania, naamini mmemuona na mmemsikia kabisa na voko nzuri. Bwana, hongera sana.
Asante sana.
Hongera jamani, tukumbuke kumsapoti. Tukumbuke kumsapoti katika mitandao ya kijamii kama alivyosema YouTube, TikTok, huko Facebook kote. Tukimbie haraka haraka chap chap tuweze kumsapoti kijana wetu.